Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Asante sana Kaimu Tarafa ya Chang'ombe, Mheshimiwa Diwani wa Kata ya Migulani, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, viongozi wote mliohudhuria hadhara hii, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Ndugu wananchi, assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Sasa ndugu zangu, nafikiri mimi mnanikumbuka vizuri sana. Yes, umeniona wapi wewe? Sema wapi? Wewe kiduku wapi umeniona? Tulikuja mwaka 2008, 18. Tulikuja 2018 hapo. Tulikuwa na Mheshimiwa DC, Mheshimiwa Felix Lyaniva. Alikuja na kamati ya ulinzi na usalama yote. Walikuja wakuu wa idara wote. Tulikaa sijui ni pale sijui ni huku, sikumbuki vizuri kule. Na tulifanya kikao kama hiki. Na nakumbuka watu wa Keko Machungwa ilipozungumzwa swala la usafi, vijana wenye viduku waliruka katikati, sarakasi sarakasi, lakini tulifikia kwenye msimamo, kwa sababu sheria ni sheria, huwezi kukengeuka na sheria, na sisi ndio tumechaguliwa kusimamia sheria. Lakini tulipopata barua ya malalamiko, nikaona ni vizuri nije. Kwanza nilikuwa nimepanga kikao hichi mapema sana. Alikuja mzee wangu siku moja kwenye ofisi yangu, tukazungumza, nikamwambia nitakuja huko huko. Akaja ndugu yangu tena na mzee na mtu mwingine, simkumbuki yuko wapi. Tukaongea mpaka tukakubaliana tulichokubaliana, tulichokataliana tumekataliana, lakini nikamwambia nitakuja. Sasa nimeanza kikao na kamati ya maendeleo ya kata, tumezungumza nao, wameeleza ya kwao, lakini leo tumefika. Na ukiangalia haraka haraka hapa, kabla sijaanza kuwasikiliza na wala siyasomi haya, hapa kuna maelezo yenu mmetoa kama sita hivi. Na ukiangalia hapa kuna majina zaidi ya 300, kama 400 hivi, lakini wengine wameandikwa kwenye karatasi ya pembeni. Katika karatasi hii kuna wengine wamesaini, lakini wengine hawakusaini. Kuna majina mengine yamejirudia mara mbili mbili, mengine mara tatu tatu, mengine mara nne nne. Humu kwenye karatasi hii hapa. Sasa nilipopata malalamiko yao la kwanza nilikuwa na hakiki haya majina haya ni kweli ni ya mtu mmoja mmoja kutoka Keko Machungwa. Ndio nikagundua huo udhaifu. Nikajua hapa kuna tatizo. Kwa sababu mimi kama aliyatibu jumba langu ndio hii hapa. Nimeandika jina langu, lakini aliyatibu tena unatokea nyumba ile kule. Aliyatibu unatokea nyumba ile ya kule. Yaani kuna mtu katokea mara nne humu. Sasa ukiangalia haraka haraka unajua kuna tatizo. Unajua hata kama ukitaka kuiba au ukiona kuna tatizo, hebu tumia yani tekniki basi za kufanya. Sasa ndio unaandika tu unaandika tu unaandika. Lakini leo tuache hii karatasi. Sasa kaimu afisa tarafa ameniambia niwasikilize. Na leo nitawasikiliza mpaka saa 2 usiku hapa. Kwa sababu tulipokuwa na DC Felix Lyaniva siku ile, zilikuja hizi hoja, nikaeleza sheria inavyosema na kiwango kilichopangwa, na nafikiri mambo yalienda vizuri. Hajaenda vizuri? Haya, kama hajaenda vizuri sasa tunataka tuwasikilize ili yaende vizuri. Lakini pia niombe, unajua wote hapa ni watu wazima, tukiacha watoto wadogo wadogo. Unapotoa hoja, hebu jaribu sasa kutoa hoja Na ile hoja yako itoe na solution. Baki usiseme tu hatumtaki, hatutaki hiki, hatutaki hiki. Sasa unataka tufanyeje? Toa hoja yako, na naomba msiongee kwa mihemko. Sisi wote ni watu wazima hapa, tunajielewa. Yaani mimi nimeacha shughuli zote kwa ajili yenu. Yaani hapa angekuja DC mwenyewe, angekuja DC mwenyewe au angekuja mkurugenzi au angekuja nani, lakini ngaona ngoja niwasikilize kabla hawa watu wakubwa hawajaja. Sawa? Mnataka mkuu wa mkoa? Ah, kumbe mimi sifai. Sasa kesho ukisikia mimi ndo mkuu wa mkoa unaonaje? Na utanikataa tena hiyo hiyo. Unataka waziri. Kesho nikiwa waziri utanikataa tena. Wataka rais. Asanteni, asanteni. Sasa katibu tarafa naomba niwasikilize sasa. Tunaanzia wapi? Kaanza yule bwana kule.
Sasa mimi nafikiri sisi ni watu wazima, na kama ni watu wazima ni vizuri sasa tuongee kiutu uzima. Hawa wa maofisa waliokuja wamekuja kusikiliza kero, lakini kero yetu ni nini? Lazima tuitambue. Lakini kikubwa ni kwamba ni tozo ya takataka. Tozo kiasi gani, kwa namna gani, ndivyo vitu ambavyo tunatakiwa tuvitambue. Mimi naitwa George Bwogi. Sasa tukivitambua hivyo, mimi nafikiri kikao chetu kinaweza kikaenda vizuri. Maanake sasa sio mpaka sasa kila mmoja anayesimama anaanza kusema kila ambacho anakifikiri ni haki yake, lakini inawezekana kisitufikishe kwenye mwafaka. Tunayo kero, kero hiyo ni lazima tuitambue, tutoe mawazo, tutoe michango ili iweze kubainika. Sasa mimi naomba niseme hivi, kwa sababu tatizo ni tozo, si ndio? Ambalo kwa imani yangu mimi tozo linaweza likajadilika. Sidhani kama kunaweza kukatokea ubabe wa kulazimisha tozo ambayo haikubaliki. Kwa hiyo ni vizuri basi tuende kwenye hiyo kero kwamba ni tozo. Kuna swala la kaya, kuna swala la mtu mmoja mmoja. Nimeyasikia hapa sasa. Sasa kwanza tafsiri ya kaya ni nini? Na mtu mmoja mmoja kwa maana ya mpangaji ni nani? Na je, mtu mmoja mmoja mpangaji utamtambuaje na ukaweka kwenye database yako ili uwe na uhakika kwamba kila mwezi nitapata hela yake? Maanake mpangaji kila wakati anahama. Sasa akihama hiyo hela utaipata? Ina maana utafikia malengo. Sasa ni vizuri basi kama kaya, tafsiri ya kaya ni nyumba, sawa? Sasa ni lazima twende sasa, tuna nyumba ngapi katika mtaa wa Keko Machungwa? Msinishangilie sana, inawezekana mkaja mkanizomea. Lakini mawazo yangu mimi, twende kwenye nyumba, tuachane na wapangaji, kwa sababu inavyoonekana mwemko ulioko hapa ni wapangaji kutozwa shilingi 3,000 tatu, ambalo binafsi naliona kwamba mnaweza mkalikubali, lakini halitaleta tija, kwa sababu hata umeme kwenye nyumba za kupanga wanachangia baada ya kujadiliana na mwenye nyumba kwamba kitoke kiasi gani. Sawa. Sasa tunapokuja kwenye swala la taka, mimi ningeliwaomba viongozi wa mashina, mwenyekiti wa mtaa na wengine wote viongozi mnaosaidiana mpaka na diwani, tutambue Keko Machungwa tunazo nyumba ngapi? Na je, huu mradi wa takataka unatuhitaji Keko Machungwa kulipa shilingi ngapi kwa mwezi? Tukisha yabainisha hayo, ni rahisi sana kupanga viwango, kwa sababu hata hizi nyumba zinatofautiana. Ninavyojua mimi ziko nyumba aina tatu, mtanisaidia kama mnazijua nyingine. Yako makazi na biashara, ni nyumba kuna watu wanakaa, lakini mbele kuna frame za biashara. Ile ni nyumba ya makazi na biashara. Lakini iko nyumba ambayo ni baba na mama na watoto wake, makazi tu.
Lakini iko nyumba nyingine ni biashara. Hizi nyumba zote hizi tatu zinatofautiana na zinaweza zikatofautiana hata kwenye viwango vya kutoza tozo la takataka. Ni mjadala. Mimi naamini kwenye mjadala, siamini kwenye miemko, naamini kwenye mjadala. Sasa kama lililotufikisha hapa ni la wapangaji ndani ya nyumba kutozwa shilingi 3,000 3,000, tunaziona labda ni hela nyingi sana, lakini hatuna uhakika kama wanafikisha hayo malengo. Sasa twende kwenye nyumba, tukizibaini nyumba na tukazitofautisha, nyumba ya biashara, nyumba ya biashara na makazi, nyumba ya makazi peke yake, ndipo tunapoweza sasa kupangiana viwango ambavyo vitakuwa ni rafiki na vitalipika. Lakini vile vile na mkandarasi anayeizoa hizo.
Kwa jina naitwa Bwana Best Malia, mkazi wa Keko Machungwa, na naamini pamoja na kwamba ni mkazi, ni mfuatiliaji mzuri sana wa kuhakikisha kwamba taratibu zote za kiserikali zinazingatiwa kiutendaji kwa uaminifu. Sasa naomba tu kwanza nimpongeze sana mchangiaji mmoja hapo, Bwana Mzee George, kwa kuongea mambo ya msingi sana ambayo naamini tukiyazingatia tutafika tunapostahili. Lakini turudi nyuma kidogo, alipokuwa anaongea wengi walimshangilia. Tafsiri ni kwamba aliyoyasema hayakuzingatiwa kama takwa ya msingi ya kisheria inaosimamia usimamizi wa mazingira ya mwaka 2004. Najua mwisho wa siku tutapokea majibu yetu ambayo kimsingi yatakuwa ni ya kusimamia tu kwamba sheria inasema 1 2 3. Lakini je, turudi nyuma. Sheria inasema 1 2 3. Lakini kufikia sheria tunayosema inasema 1 2 ya uzoaji taka mara ya mwisho kutangazwa, kama sikosei, lakini I duly stand to be corrected, ilitangazwa tarehe 7 mwezi wa 8 2017 mara ya mwisho, na zabuni yenyewe ilikuwa ni valid kwa one financial year, mwaka mmoja wa fedha. Ni kwamba ulikuwa unaisha mwisho wa mwezi wa 8 2018. Zabuni haijatangazwa tena. Wanaodai kwamba wana zabuni wameipata wapi? Tutaomba majibu na maelekezo na ufafanuzi wa kutosha kuhusu hilo. Jamani, tunaendelea, tunaendelea, tunaendelea ndugu zangu. Bado tunaendelea na taarifa hizi kwamba taarifa zinazohusu uamuzi unaogusa mazingira zinaweza kutolewa kwa umma kabla ya taarifa ambazo uamuzi huo umepangwa kufanyika. Ndugu Meo, umesema kwanza mlikuja na mkuu wa wilaya so and so so and so, mkatangaza na mkasema ndio sheria. Sasa hitaji na takwa la kisheria linataka kabla siku hiyo kuja, ilibidi umma uwe tayari wanajua kwamba kuna jambo fulani linafanyika.
Hakuna.
Halikufanyika kwa mujibu wa kumbukumbu, na hili ni takwa na hitaji ya kisheria. Ndugu viongozi wetu na wenye serikali, kwa maana ya umma, uhusishwaji wa umma katika kufanya uamuzi kuhusu masuala ya mazingira utafanyika kupitia notice iliyotolewa kwa wakati na inayoweza kuwafikia watu wengi iwezekanavyo, ikionyesha nia ya kufanya uamuzi huo kama vile uundwaji wa sera, mpango na programu zinazohusu mazingira. Fursa inatolewa kwa umma kutoa maoni yao kwa mdomo na kwa maandishi kuhusu sera za mazingira zinazopendekezwa. Yote hayo hayakufanyika, ndio maana tumefikia hapa.
Tumepeana tu.
Kupata taarifa za mazingira kwa mujibu wa sheria hii au sheria nyingine yoyote. Lakini baraza na mamlaka nyingine husika zitaanzisha utaratibu wa kukusanya na kujibu maoni, dukuduku na maswali yaliyotolewa na umma kuhusu mazingira, ikiwa ni pamoja na Midahalo ya umma kama fursa ya kusikilizwa kama huu. Taarifa kuhusu mazingira na sehemu ya kutolea malalamiko katika asasi zote za umma. Zote za umma. Sasa ndugu zangu, ni dhahiri sheria namba 20 ya 2004 ya usimamizi wa mazingira haukuzingatiwa
sana.
Na katika kuthibitisha hilo, kama hili jambo litang'ang'aniwa, binafsi nitaenda kuomba tafsiri Mahakama Kuu. Ni dhahiri kabisa. Sasa labda Bwana Meo katika utangulizi wake alituomba kwamba pamoja na kuyasema ya kwetu tujaribu pia kutoa na mapendekezo ya suluhisho. Mimi hapa jambo nililokuwa nalo kama ushauri wa bure kabisa, tuzingatie sheria, tufanye ushirikishwaji wa wananchi, tuanze huu mchakato upya, tufikie lengo letu. Hakuna mtu anayetaka taka, hakuna mtu anayetaka kuwa mkizani katika ulipaji. Mimi nalipa siku zote, japo nishakutana na mwenyekiti wa jukwaa na nikamwambia kwamba tunahitaji kwanza risiti za kielektroniki, kwa sababu wengine tunadai tax returns. Unapelekaje karatasi ile kwamba umelipia kama stakabadhi ya malipo ya kiserikali? Wewe mwenyewe unaonekana huna akili, dhahiri kabisa. Unapata? Ndani ya miaka miwili wameshindwa, miaka mitatu takriban wameshindwa kutoa tu stakabadhi ambalo ni takwa la kiserikali, alafu bado wanapewa zabuni. Seriously, watu wanaokiuka takwa la kisheria la kiserikali alafu bado wanapewa zabuni. Inasikitisha, inasikitisha sana. Baada ya kusema hayo, niseme tu nashukuru na kupongezeni kwa kutuletea majibu. Naomba kuwasilisha. Asanteni.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.